Naomba tumsikilize ustadhi.
Nashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kwanza nakupongeza sana. Tungekuwa na waziri mkuu na mawaziri kama hao, sisi tungeenda mbele zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watendaji wengi wa serikali wanafanya kazi kutokana na mkubwa, hawafanyi kazi kumsaidia Mtanzania maskini. Watanzania wanalipa sana kodi, na ndio maana kwa sisi tumezaliwa Kariakoo gerezani, zamani majengo haya hayakuwepo. Kodi zetu zinalipwa, zinaibiwa mno. TRA wanatakiwa wamsaidie Mtanzania. Mchina anatoka kwao anakuja hapa kuwekeza. Mi leseni ya hardware analipa 200,000, Mchina analipa 200,000. Hivi utaniwezesha wapi na mimi? Hamna huruma na watu wenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa umesema tufunguke, nchi hii mpaka polisi wezi mno. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mfanyabiashara mzalendo. Nimeanza, mama yangu anauza vitumbua, mimi mpaka leo nafanya biashara. Naishukuru sana nchi ndani ya serikali, lakini viongozi hawana huruma. Mimi naongoza kwa kuandika barua kuanzia upande wa CCM, mawaziri. Kuna kero, tunadhulumiwa mno. Mimi nafanya biashara, niko mtaa Lindi na Kongo. Nalipa mfano kodi ya takataka service levy 40,000. Nalipa takataka service levy 40,000 mtaa Lindi kwa kampuni inaitwa Kajenjere. Pia natoka hapo mtaa Lindi naishi mtaa Somali. Nimepanga partition ya 4 na nimepanga kwa sababu kuna vita vikubwa ambavyo naogopa, sitosema yote. Sema nipe nafasi Waziri Mkuu, nitakuja kukwambia mambo ya kuwasaidia maskini wa hali ya chini kabisa. Mengine nikisema hapa watanikamata. Mimi nishawahi kufungwa kwa fitina. Mimi nishawahi kufungwa kwa fitina, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi nimekutafuta mno. Tunadhulumiwa, unalipa kodi service levy katika kampuni moja Kajenjere. Nalipa mtaa Lindi dukani 40,000. Na kago ovani anakuja tena mtu wa pili, nalipa kodi, nalipa service levy. Angalia hizi kodi tatu, unamsaidia Mtanzania. Hakuna wakati mgumu mheshimiwa kufanya biashara kama sasa hivi. Mnaongelea watu wafanya biashara, kuna watu tunaongelea wanafunzi wanainuliwa, tunaongelea watu wote, hatuongelei Watanzania wasiokuwa na kazi na wala hawajawahi kuajiriwa. Kama alivyosema jamaa, si ni biashara tu, tunaiwezesha nchi, lakini tunakatishwa tamaa. Mimi mpaka barua za TRA navunjiwa, naibiwa. Nini maana ya leseni? Na leseni inatokea tatizo. Mheshimiwa, tufanye mabadiliko makubwa ili twende mbele. Tunaumizwa sana. Mimi nina mengi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba Mheshimiwa Mkuu nikutane na wewe private tu, nikwambie matatizo ya maskini. Viongozi wetu hawashuki chini. Viongozi wanajifungia ndani. Lolote linalofanyika TRA, task force nini, wakubwa wanakula. Lolote linalofanyika, tumepitisha sheria hapa, mfano watu wa pikipiki, kuna watu wanakamata makundi kwa makundi, zinatiwa. Kama hiyo operation pikipiki ingekuanza pelekwa sehemu, sasa hizi zimejaa, hazina pa kuziweka. Mipango mingi wanatuumiza maskini. Mheshimiwa, naomba mheshimiwa unilinde. Mimi nimehama, nilikuwa nakaa Mbagala Maji Matitu, nimehama kujiongezea ulinzi kwa nilokuwa nayo, mengine sitokwambia hapa. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maendeleo ya Tanzania unitafute nikwambie ili twende mbele.
Haya, asante. Wasaidizi wangu mchukue jina na namba yake ya simu tumuite aje aseme.
Sawa.
Na ili mradi umesema hapa kuna kundi la wezi, wewe wala asikamatwe huyu. Haya, pale alafu mwenye shati jeupe aanze huyo. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naitwa Aram Nyenge, ni Muha kutoka Kigoma, lakini mfanyabiashara. Nina kero za TRA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unajua watu kila mtu anatoa kero zake, wanasahau pointi moja msingi sana ya hawa TRA. Mimi niko kwenye kampuni moja ya Kigoma Cargo Transporter, mizigo ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwenda Burundi. Mzigo unatoka Kariakoo Kitumbini, ukifika kwenye cargo Kigoma Cargo tayari wanakuja TRA kama watano, Wanasema mzigo tunaomba risiti. Unawapa risiti, wanazikagua. Wanakagua risiti zimeandika vizuri kabisa. Wanasema lakini bado hata kama zimeandika vizuri tunaomba tini zao. Unawapa tini. Tini wanakagua. Wanasema hizi tini hazisomi vizuri. Hebu niulize Mheshimiwa Waziri Mkuu, tini ya Bujumbura ya Burundi itasoma Dar es Salaam? Sasa hapo hapo